Kwanza tuwashukuru wao wakina Kibwana na Diki kwa kitu ambacho
Tuonesha msimu ujao. Msimu ujao utakuwa na balaa kubwa.
Hizi taarifa za Dube kwenda Yanga zinakuchanganya?
wanachokifanya, lakini pia si wao. Najua kuna watu wamewazunguka nyuma yao ambao wanawasaidia, lakini sisi kama wachezaji sisi tunaendelea kuwapa support.
Hapana, nilitegemea. Unajua Tanzania kila mchezaji anayetamani mafanikio lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu ambayo ipo kwenye system.
Tunaendelea kuwapa support kila mwaka wanapoandaa, basi na sisi tutakuwepo, tunaendelea kuwapa support. Kikubwa tunaomba uzima. Ila
Yeah, unajua nisikilize, mimi hapa sijaanza kuzungumzia Simba, najibu swali lako.
Like umesema Young Africans.
Mchezaji yoyote anayetamani mafanikio, anayetamani rekodi, lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu iko kwenye system, ni aina ya timu ina mipango, aina ya timu ambao ina viongozi ambao wana infrastructure ya mpira.
na
Watu wanaweza kuuliza kwa nini umesema ni Dar wakati kuna Young Africans, lakini kuna timu nyingi, kuna Azam FC, kuna Simba Sport Club, kuna Mashujaa, nazo ni timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania.
Yeah. Tatizo ni mafanikio, kwamba wewe mchezaji target yako ni nini? Kushabikiwa au kubeba makombe? Kwa sasa timu yenye uwezo wa kubeba makombe ni Young Africans peke yake.
Urejeo wa tajiri kwenye kikosi chako, usajili wa Lameck Lawi unaozungumziaje?
Usajili wa Lameck Lawi jamani, ili swala nililitegemea kwa sababu mambo ya chupli chupli yameanza mapema. Unajua watu walisema kiongozi yuko serious, sio Mo karudi kusajili. Mimi nikamwambia Mo hana muda, hao wasajili ni wale wale. Huu ni ujanja ujanja. Simba ni klabu kubwa. Tuache mambo ujanja ujanja, twende straight.
Kwani Lawi hamjamsajili?
Unamtaka mchezaji, unamtaka mchezaji, unaweka hela.
Lawi hamjamsajili?
Lao tumemsajili gani? Tumeona taarifa zinapishana. Huyu anasema wamechelewa, huyu anasema tumewahi. Ina maana kwa klabu ya Simba kugombania mchezaji na kosti ni aibu. Yaani inabidi Simba tuseme kwamba tukimtaka mchezaji timu yenyewe inatetemeka. Kwa sababu gani Coastal wanatuvimbia? Sisi na wao tuko sehemu moja, wote tuko shirikisho. Si unanielewa? Ina maana kitendo cha Simba kwenda shirikisho imepoteza heshima yake. Ina maana Coastal anatuvimbia kwa sababu sisi na wao tunapangiwa ligi moja, michezo sawa. Tafsiri yake nini? Simba imeshuka daraja.
Kwa baba Sharubu na mtoto Sharubu.
Tukubali. Baba Sharubu, mtoto Sharubu. Kwa hiyo tunatakiwa kukifanya jamani, tuwe wapole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndio ameanza usajili wa ujanja ujanja huu. Usajili wa kwanza umebuma. Costa wamevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana.
Bwana.
Sasa wewe viongozi wenyewe unachagua Insta live. Haya, huo nani? Unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo. Hatuna kocha mkuu si Simba.
Si Mgunda kamaliza.
Hatuna kocha mkuu temporale yule nashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Lameck Lawi. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili hayo yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji, unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma Simba. Ah, jamani.